Kipekee napenda nichukue nafasi hii kuwakaribisha washiriki wote wakiwemo wageni kutoka nje ya Tanzania katika jukwaa hili la tasnia ya kuku na ndege wafugwao kwa nchi za kusini mwa jangwa, kusini mwa Afrika, yani Southern Africa Poultry Futures Forum. Aidha, niwapongeze Wizara ya Mifugo na Uvuvi, AGRA, FAA na washirika wake kwa kuratibu mkutano huu na kuipa Tanzania heshima ya kuwa mwenyeji. Ni jambo la kujivunia kuwa Tanzania kufanya mkutano huu wa tasnia ya kuku na ndege wafugwao chini ya SADC ikiwa ni mara ya kwanza katika hatua ya kuupeleka mkutano huu katika nchi nyingine za SADC. Ujio wa mkutano huu, kama alivyosema Waziri Mkuu mstaafu wa Ethiopia, unadhihirisha namna ambavyo Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilivyokuwa na mahusiano mazuri kikanda na kimataifa ambayo yamefungua fursa mbalimbali katika sekta za uzalishaji ikiwemo tasnia ya kuku. Ndugu washiriki na waheshimiwa viongozi mlioko hapa, mkutano huu unalenga kujadili na kubadilishana uzoefu kutoka nchi za SADC pamoja na kubainisha fursa na kuweka mikakati ya tasnia hii na kuweka maazimio yatakayoifanya tasnia hii iweze kuwa shindani, jumuishi na kukua zaidi na kuongeza fursa za soko ndani na nje ya nchi ya SADC. Mkutano huu vile vile unakusudia kuongeza mazingira yatakayokuza ajira, kuinua mchango wa tasnia katika pato la taifa na kuchangia usalama wa chakula na lishe, yani food security. Hivyo jukwaa hili ni fursa adhimu na muhimu sana kukabiliana na masuala ya kimkakati yatakayolenga kuleta mageuzi na tija katika tasnia ya kuku na ndege wafugwao hapa ndani ya nchi yetu, kikanda na kimataifa. Kuwashiriki tasnia ya kuku na ndege wafugwao ni muhimu kwa ustawi wa nchi yetu. Asilimia 55 ya kaya ya nchi zinazofanya shughuli mbalimbali, moja ya shughuli zinazofanywa na kaya hizo ni ufugaji kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza. Tasnia hii imeajiri zaidi wanawake na vijana na hivyo kuchangia dhana ya uchumi jumuishi na kulenga kujenga kesho iliyo bora ya wanawake na vijana walio katika sekta ya uzalishaji. Vile vile inazalisha malighafi za viwandani, inachangia usalama wa chakula na upatikanaji wa fedha za kigeni. Nchi yetu ya Tanzania ina jumla ya kuku milioni 103.1 ambayo milioni 47.4 ni kuku wa asili na milioni 55.7 ni kuku wa kisasa, wakiwemo kuku kwa ajili ya uzalishaji wa mayai, kuku kwa ajili ya uzalishaji wa nyama na wala ambao ni chotara. Takwimu za kitaifa na kimataifa zinaonyesha kuwa ongezeko kubwa la mahitaji ya nyama nyeupe kama alivyosema Mheshimiwa Waziri inayotokana na kuku pamoja na ndege wengine inaongezeka kila wakati kama chakula kwa wananchi. Uzalishaji uliopo haujaweza kufikia ongezeko hilo na inaonyesha kuwa uwekezaji kwenye tasnia hii unahitajika ili kukidhi mahitaji ya chakula ama nyama nyeupe kama ilivyoelezwa. Kwa kuwa Tanzania inazo fursa nyingi za kibiashara na uwekezaji hususan katika tasnia ya kuku na ndege wafugwao, basi niielekeze Wizara ya Mifugo na Uvuvi kushirikiana kwa karibu na sekta binafsi katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kuanzisha mashamba ya kuku wazazi ili kuzalisha vifaranga wa kuku wa nyama na mayai. Jambo la pili, wizara ianzishe vituo vya kisasa vya kutotolesha vifaranga ili kukidhi uhaba na vifaranga vya kuangua vifaranga wa kuku wa mayai pamoja na nyama. Na jambo la tatu, kuwezesha au kuwekeza katika machinjio ya kisasa ya kuku ili kuku wale wanaochinjwa wachinjwe katika hali ya usafi na usalama kwa ajili ya mlaji. Nne, kuwekeza katika mfumo wa mnyororo baridi wa usambazaji wa nyama na kuku na mazao mengine ya mifugo nchini Tanzania. Na tano, kuwekeza katika utengenezaji wa vifaa vya kuku kama vile vizimba, vyakula vya kuku, tray za mayai, incubators na plaquettes. Haya yote tuyafanye kama wizara, kama shamba darasa. Na mwisho, basi tuanzishe viwanda kwa ajili ya kusindika vyakula vya kuku ili vyakula hivi tuweze kuvipata ndani badala ya kuviagiza nje ya nchi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.